Hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni, tunaburudika, tunakuwa huru, tunafanya tunachokitaka. Okay, uamuzi ni wako namna gani uimbe, lakini jifunze kwa manufaa yako ili baadaye utambe. Achana na habari za wapambe, au sio? Wanaongea maneno malaini laini ya kizembe. Alright, tunaendelea. Naam, nataka niongelee kitu kimoja hapa, ni kwamba lazima utambue ni kitu kinachohusiana na labda na utengenezaji wa chorus. Chorus ndio kiini cha wimbo, si ndio? Wimbo mzuri unatokana na chorus nzuri. Ulikuwa unajua hilo? Basi nakupasha ama nazidi kujazia pale ambapo wewe unapafahamu na fungua akili. Yes, hasa yule kijana kama mimi ama yule ndugu yangu ambaye unahangaika kutafuta chorus. Chorus, eti chorus. Nitauliza watu kibao. Mimi naongea leo, lakini nitawaletea majibu kutoka katika sehemu mbalimbali, labda maproducer ama wadau wa muziki. Mtaniambia chorus maana yake nini, na mta comment na chorus yake, chorus nzuri ni ipi? Ndio nataka kuongelea. Kwa hivyo chorus ndio kiini cha wimbo. Nitakumbuka wimbo wako kutokana na wimbo wako unavyo, I mean, nitakumbuka wimbo wako kutokana na chorus yako jinsi inavyo sound. Yes. Kwa kuangalia hivyo basi chorus tunaangalia pia nyakati zilizopo, zilizopita na zijazo, japo hatujaweza kufika huko, anyway, sio kesi. Kwa hivyo unaposema chorus inamaanisha kwamba ni kiungo cha wimbo ambacho kitakuwa kinajirudia rudia aidha mwanzoni, katikati ama mwishoni, ili kupamba wimbo ule na watu waweze kukumbuka, ama ndo title ya wimbo ama ndo kichwa cha habari ya wimbo. Kwa hivyo chorus ni sehemu ambayo kila mtu ataimba. Hapa sasa kila mtu ataimba. Kila mtu ataimba ama kuwavutia wale ambao wewe unakusudia kuwapelekea ujumbe. Okay, nikisema chorus kwa maana hiyo, kwa kipindi tulicho nacho lazima usikilize nyimbo za aina tofauti tofauti. Ni kwamba tulianza na chorus labda za aina nyingi, suliliza wewe ukanikataa, sasa iweje unaona mimi nafaa na kadhalika, au chorus nyingi za sila za nini we baba, wataka kuniua bure baba, hasira za nini we baba, wataka kuniua bure bwana, yule si wako nami si wangu, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe. Kwa hivyo chorus zingine ni ndefu, lakini kwa sasa hivi sasa unakuta kwamba chorus nyingi zinakuwa na ni fupi, yani ni neno moja, inatosha masozi, yani watu wanaongea neno moja tu na kaza moja, yani wanaongea neno moja tu, au mwingine anasema tu hey, imeisha, haya haya haya, imeisha, kulingana na generations. Kwa hiyo itafikia kipindi labda watu chorus watakuwa wanaguna. Kwa hivyo ni kutokana na aina ya muziki ambao unapatikana kipindi hicho, au nasema au kwenye staili yoyote hii inaweza katokea. Ni kwamba saizi labda unaangalia chorus ambazo zipi zina mvuto, kwa sababu nyimbo zinaingia kila dakika. Kwa hivyo kama zinaingia kila dakika, wewe mwimbaji jiangalie, je, nikiimba chorus gani ambazo watu watazipenda? Kama unajua nitaimba chorus ndefu, basi hakikisha umeimba vizuri, lakini basi verse zisiwe ndefu. Vitu viwili vinategemeana. Kama unaimba chorus fupi, basi angalau refusha kidogo verse ili mradi watu wapate ujumbe. Nafikiri mnaweza mkasikiza nyimbo mbalimbali za namna hiyo kwamba chorus zinakuwa fupi, chorus zinakuwa ndefu. Kwa mfano nikisema chorus ndefu nikasema kama hivi: kama ni mapendo mama, nitakupa mengi sana, ila ni skendo mama, watakupa nyingi sana, ila baby mimi na wewe till I die, hata kama waseme hunifai, ila mimi na wewe till I die, hata kama waseme haunifai mama. Kwa hivyo chorus inategemea na wewe msanii, lakini je, jiulize, wafuatiliaji wangu watanielewa? Na pia nikisema chorus lazima niseme pia, nikiimba chorus fupi, je itakuwa inapendeza? Yes, Kwa hiyo unatakiwa uimbe chorus ambayo watu wataitikia. Nyimbo ziko nyingi, kwa hiyo usiimbe chorus kama unaimba mwenyewe. Imbisha chorus kama watu wanakusikiza wengi, ndipo hapo wimbo wako utakuwa mzuri. Kwa hivyo kwa maelezo haya mafupi, natumaini kwamba hata wewe utajenga chorus ambayo itakuwa ina mashiko.
Master Kiki, Master Kiki, Master Kiki anakuletea Imba Toka Moyoni. Usisahau kusubscribe, gonga alama ya kengele.